Jina naitwa Mr. Jontas Karoli, ni farm manager shamba la mifugo Model Farm SUA. Leo hii tupo katika zoezi la uvunaji wa mbegu za majani au malisho aina ya Rhodes, lakini pia tuna kitengo cha malisho tunaita pasture. Tunatoa mafunzo kwa wanafunzi, lakini pia na masuala ya utafiti. Katika kuboresha afya za mifugo yetu tumepanda majani mbalimbali, malisho mbalimbali. Tuna Brachiaria, tuna White Lablab, tuna Alfa Alfa, Medicago sativa, lakini pia tuna malisho aina nyingi. Ila mbele yetu hapa leo tuko kwenye shamba la pasture aina ya Rhodes. Hawa mnaona ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza Animal Science and Production, yani sayansi ya mifugo na uzalishaji. Sasa sayansi ya mifugo na uzalishaji, hawa wanajifunza pia kuhusu management za mifugo, lakini pia masuala ya malisho. Hawa waliandaa shamba, hawa walipanda mbegu za Rhodes, walifanya management kimo palizi. Leo hii tunavuna mbegu. Kwa hiyo kupitia shamba hili wanafunzi wameweza kujifunza kwamba malisho aina ya Rhodes yanachukua muda gani. Kwa mfano hili shamba tulipanda tarehe 18 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mpaka leo mwezi wa sita, kwa almost miezi 6. Kupitia hatua hiyo tayari mwanafunzi amejifunza kwanza. Baada ya kuvuna hapa tutavuna malisho. Kupitia activities hiyo mwanafunzi atakuwa amejifunza kwamba shamba la malisho aina ya Rhodes kwa ekari moja tunapanda kilo ngapi na inachukua muda gani hadi kuvuna mbegu. Baadaye hawa wanafunzi watakapohitimu watakuwa mabalozi wazuri kwenye jamii, watatesti viability ya mbegu. Kuna eka nyingine tena 7 zimeandaliwa sehemu, wataenda kupanda aina hii ya mbegu. Kwa hapa SUA hii ni mara ya kwanza, tuna eka 2 hizi kama ni trial tu kwa mara ya kwanza, na kama unavyoona imefanya vizuri, imestawi sana. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mafanikio haya ambayo tunaenda kuyapata, na lengo hasa mbegu tunayovuna hapa tunaenda kupata tena eka kama 6 huko SUA. Baadaye tutakuwa tunauza mbegu za Rhodes kwa jamii, lakini sio mbegu za Rhodes tu, na malisho mengine ambayo nimeyataja before. Kuna tofauti ya Rhodes na aina nyingine za malisho. Rhodes kwanza inastahimili ukame, ndio maana nimezungumza kwamba malisho haya yanaweza kusustain katika eneo kubwa sana la nchi yetu. Sawa, kwa hiyo hata ile maeneo ambayo kidogo ina ukame, mradi tu yakiota, kimwagilia maji kisha kuwa tayari, inakuwa ni rahisi hata kumanage kwa sababu ni nasema drought resistance. Wito wangu kwa wakulima, waache sasa kufuga kizamani. Tukizungumza hivyo, sasa siku hizi kila ukiangalia vyombo vya habari, taarifa za habari ni migogoro ya wakulima na wafugaji, wakulima na wafugaji. Kwa hiyo idara ya Model Farm chini ya mkuu wetu wa idara Newton Kilasi inaenda kutatua hilo tatizo. Wito wangu kwamba waache migogoro ile. Wakati sisi SUA kama SUA idara ya Model Farm tunaandaa mpango mkakati wa kutatua matatizo kwa kutoa wataalamu kwanza.
Kwa majina yangu naitwa Grace James Dickson, ni mwanafunzi wa stashahada ya sayansi ya wanyama pamoja na uzalishaji, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, Morogoro, Tanzania, mwaka wa kwanza. Leo tupo katika zoezi la uvunaji wa mbegu za majani aina ya Rhodes kama yanavyoonekana hapa. Haya majani tuliyapanda mnamo mwezi wa kwanza, tarehe 18. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi ni kipindi cha muda wa miezi 5, na kwa sasa hivi yameshatosha. Kwa maana hiyo tunaanza kuvuna mbegu, tunaenda kuzihifadhi kwa ajili ya matumizi ya baadaye tena. Majani mazuri ambayo yanapendwa kwanza na wanyama, lakini pia yana virutubishi muhimu kwa wanyama ukikompea na manyasi mengine. Kwa maana hiyo sisi kama wanafunzi tumenufaika na hii elimu ya upandaji wa haya manyasi kuanzia uandaaji wa mashamba mpaka sasa hivi tunavyofanya uvunaji, kwa sababu lengo kubwa tunalolenga ni kwamba katika jamii zetu tunaporudi nyumbani kunayo matatizo kama ya migogoro kati ya wakulima na wafugaji, lakini chanzo huwa ni malisho. Kwa maana hiyo tutakapokuwa tunarudi nyumbani tutakuwa tumepata elimu kwamba licha ya kwamba tunakuwa tunafuga, nini tufanye, kwamba tutatengeneza mashamba ya malisho kuachana na ule ufugaji wa zamani kwamba mnafuga mkitegemea manyasi tu ambayo yatajiotea wakati wa masika. Lakini tukienda sisi kama wataalam tutatoa elimu, lakini pia tutakuwa na elimu juu ya utengenezaji wa malisho ya ziada. Lakini pia faida nyingine tunayoipata, tunapunguza gharama za uzalishaji. Zaidi ya yote kwamba kwenye haya manyasi tunatarajia Kwa hii elimu ambayo tutaipata sisi na tutaifikisha huko vijijini kwetu au mahali tunakotokea, kwamba wakulima watanufaika na sisi, kwa maana hata yale mazao ya mifugo yatakuwa ni bora ukilinganisha na zama za zamani na kwa gharama nafuu kabisa. Especially sisi wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine, kwanza tunasoma kwa theory darasani, lakini pia tunapata muda mwingi wa kufanya practical kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo pia mifumo ya uendeshaji wa masomo ya SUA imeboreshwa, tunafanya kwa vitendo zaidi kuliko theory. Kwa maana hiyo sisi ni tofauti, tukiwa na maana tumebobea zaidi katika vitendo na kufanya reality kuliko vyuo vingine.
Kwa majina naitwa Sunday Johnson Kasebo, niko Animal Science mwaka wa kwanza. Leo tuko shamba hapa kwa ajili ya kuvuna mbegu za majani haya aina ya Rhodes grass. Najivunia kujifunza namna ya kuvuna majani haya kwa sababu tulianza kuyapanda, pia tumeyavuna wenyewe. Ni sehemu ya masomo ambayo ni masomo ya vitendo hasa, ambayo yananifanya hata nikitoka hapa baada ya masomo yangu nikaweza kuanzisha shamba langu la kuzalisha majani haya na Rhodes grass na kuweza kuyavuna pindi yanapokuwa yamekamilika na kuweza kuyazalisha tena. Wanafunzi wenzangu, napenda kuwaambia kwamba hapa tulipo hasa kwa kozi ya Animal Science ni bora zaidi kujifunza kwa vitendo kuliko hiyo theory. Unapokuwa umejifunza kwa vitendo, kesho tunapotoka hapa, unapokuwa huko mtaani huko, utaweza kufanya kazi kwa uhuru na kwa uzuri zaidi, kwa sababu unakuwa unajua namna gani ya kufanya.